Ya, ni siku nyingine tena yenye neema na utulivu wa kutosha katika maisha.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mchezo wa jana ulikuwa mgumu kiasi gani kwa Young Africans?
Of course mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni fainali, na siku zote unavyoitwa mchezo wa fainali ni mchezo ambao unakuwa ni mgumu kwa sababu unakutanisha timu mbili bora ambazo zimeweza kushindana kwenye ushindani, inategemea hatua ambayo ilikuwa inashindaniwa. Kwa mfano ukiangalia kombe la Mapinduzi Cup, Azam ametoa timu zake kama tatu, Yanga huko ametoa timu zake tatu, lakini kuna wengine wengi ambao walikuwepo walikuwa wanatamani kushiriki hii fainali lakini walishindwa kufikia hiyo hatua. Ni Yanga na Azam ambao ubora wao uliamua kufika fainali. That's why mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo bora sana ambao ulikuwa unakutanisha Azam mpaka anafika fainali alikuwa ameruhusu goli moja. Yanga mpaka anafika fainali na anachukua kikombe hajaruhusu goli dakika 90. Kwa hiyo ilikuwa ni fainali ambayo sio ya kawaida. Kwa macho ya kawaida ukiangalia unaweza ukabeza, na ndio maana kila mtu anakuta wanachambua yake bila kuangalia ukubwa wa mchezo ulikuwa namna gani.
Tuzungumze kiwango cha Ibenge kuendelea kuwaamini watoto wadogo, na baada ya gemu ya Simba na Azam mlizungumza kwamba Ibenge aliwadharau Simba, lakini jana ameendeleza ubabe wake kuwaamini watoto wadogo. Una kipi cha kumzungumzia kuhusiana na Ibenge?
Unatukosea kwanza.
Na ukosea nini?
Yanga unaikosea.
Na ikosea sehemu gani?
Yanga hakuna mtoto wa miaka 11 aliyecheza pale. Umenielewa?
Yanga si
Ila nusu fainali Azam na Simba walicheza mtoto wa miaka 11 ambaye amezaliwa 2010 na ngapi? 17 sijui.
Nani?
Umenielewa? Wewe unataka mpaka niseme nichapwe viboko? Nyie hamkuona. Lakini jana ulimuona mtoto aliyezaliwa 2017 pale?
Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika kwa Ibenge ya kikosi kilichopita cha Simba
Hayupo.
Na cha jana.
dhidi ya hiki cha jana, kwa sababu hakuna mchezaji hata mmoja aliyekuwepo AFCON amerejea kwenye kikosi cha Azam FC.
Nyinyi mlikuwa mnataka wachezaji wa AFCON muwaone.
Tunazungumzia namna ambavyo kikosi kilichocheza na Simba hicho hicho ndio ambacho kimetumika kwenye fainali na Yanga na kimeonyesha ushindani mkubwa.
Hapana, kuna mabadiliko.
Ya sehemu gani?
Kuna mabadiliko yapo. Umenielewa? Kwa hiyo kama Simba aliwashindwa Azam ndio hao hao ambao wamekuja kwa Yanga na Yanga tumewini. Maana Yanga ni bora kuliko timu yeyote. Umenielewa? Kwa hiyo unapompongeza Ibenge, mpongeze kwa nafasi ya kumuondoa Simba. Ila Ibenge uweze kumpongeza mbele ya Yanga.
Si ameipiga Yanga?
Ngoja sikiliza, ameipiku vipi? Nani bingwa?
Mmepigwa hadi mmefika Bingwa Yanga Africa.
Nani bingwa? Ngoja kwanza. Ndio mchezo ulikuwa unataka kuamua mpaka penalty zifike. Na kanuni ya mchezo ilikuwa inaruhusu penalty zifanyaje?
Zigongwe.
Zigongwe. Umenielewa? Kwa hiyo kama kusingekuwa na sheria ya penalty, labda tungempongeza Ibenge kutoa sare na Yanga. Kwamba labda ameimprove. Ameweza compete na mpira sayansi. Yanga tunacheza mpira sayansi. Ibenge anacheza mpira nginja nginja. Umenielewa? Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Ibenge simdharau na siachi kumpongeza. Nampongeza kwa kiwango chake bora kuonyesha ushindani dhidi ya Yanga dakika 120 sio kazi ndogo. Kuna timu nyingi zinatamani kucheza dakika hata 100 dakika 90 na Yanga isiambulie hata sare, lakini zinashindwa. Lakini Ibenge anaweza kupishana na Pedro Gonçalves ndani ya klabu ya Yanga ndani ya dakika 120 kupata sare, sio kazi ndogo. Ibenge katika hiyo lazima tumpongeze, hata Azam pia tuwapongeze kwamba wameimprove pakubwa sana, wameweza kupishana pakubwa na Yanga kufika dakika 120 na hatimaye kwenye mikwaju ya penalty tunakuja tunawaondoa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubora wa Yanga hauwezi kuondolewa kwa sababu Yanga na makombe I say sijui tuna kitu gani? Tuna siri nzito kwa sababu mpaka sasa hivi ni kombe la tatu. Waandishi mnalijua hili? Yanga sasa hivi jana kombe la tatu. Au bado mmelala mjuu? Rwanda tulibeba kombe. Tumekuja ngao ya jamii tumebeba kombe. Jana Mapinduzi Cup tumebeba kombe. Kombe la ngapi? Kuna wenzetu wapo hapa hapa Tanzania. Ni timu kubwa inajiita. Umeelewa? Ya tano kwa ubora barani Afrika. Mpaka sasa hivi hata kikombe kimoja hamna. Wanacho kikombe cha mashabiki tu. Hamuoni tunatofautiana hapo? Hamuoni kwamba tunazungumza mto na bahari? Hamuoni? Au bado hamwamini waandishi?
Hii ina maana gani?
Hii ina maana gani? Tumeachana mbali. Tumeachana mbali sana.
Kwa hiyo ushindani haupo tena.
Yaani Leo niseme naingizia tu Simba kwa bahati mbaya. Simba hastahili kuzungumzwa hata kwenye mazungumzo yangu.
Kwa nini?
Umenielewa? Ila kwa kuwa jana ameumia, Azam jana hajaumia kufungwa na Yanga. Jana Azam hajaumia hata kidogo kufungwa na nani? Na Yanga, kwa sababu Azam anajua amefungwa na timu kubwa yenye uhakika. Ila Simba alikuwa anatamani Azam amfunge Yanga ili apate cha kuzungumza na furaha iweze kurejea. Leo ungeona watu wa Simba wamejazana. Hey, Yanga amefungwa, tulijua tu, hamna cha nini na nini na nini, ujanja ujanja. Lakini hatimaye alivyoona Yanga amebeba ukombe, kafyata mkia mpa kule. Lakini sasa tunakuja leo tukisema Yanga na Azam dabi. Yanga tunaanza kuwaza. Kuna kina Diakite pale, kina Saduni, kina Faisali, kina Kitambala Bola, kuna nani? Idinado, meneo kina Aisha Manula wako pale ya. Manula amerudi bwana.
Manula?
Karudi.
Wa zamani yule.
Bali performance yake hapo jana.
Mimi niliwahi sema hii Simba inatuharibia watoto. Hii Simba inatuharibia wachezaji. Watu wakaniona kama mweu. Wote mmeshuhudia. Manula alitoka Azam anawika. Kaenda Simba 2016, 17, 18, 19 Manula yuko kwenye ubora. Anapewa Air Manula. Hatukukosea.
Tanzania 1.
Tanzania 1 hatukukosea. Ilivyoingia nuksi na mabalaa pale, Manula haki ya Mungu tukaanza kuona uwi. Hili takataka la wapi? Leo anarudi kule kule alikoanzia maisha. Air Manula inarudi tena. Manula anaonyesha kiwango bora. Wewe angalia save za jana alizokuwa anazifanya. Kama si ubora wa Manula pia. Dakika 90 Manula nani Azam walikuwa watoboi mbele ya Yanga. Walikuwa wameshalambwa. Lakini ubora wa Manula uliamua. Mimi hilo tukio binafsi, mimi ni, hapo tunazungumza mchezo, hatuzungumzi kishabiki tu. Ni hoja ambazo natakiwa zizungumzwe kiuhalisia. Ibrahim Bacca ni mchezaji wetu wa Yanga. Mimi hili siwezi kuficha na wala kumfumbia macho. Ni mchezaji ambaye tunampenda, ameonyesha kiwango bora hadi AFCON, lakini ana matukio ya mwendelezo. Matukio ya kujirudia rudia, sio ni utoto, sio ni utovu wa nidhamu yake, sio ni labda ni kujikuta yeye ndo topu, mimi sielewi. Umenielewa? Lakini ile tukio alilofanya jana sikupendezewa nalo. Kwa sababu unavyokuwepo uwanjani mchezaji, kitu cha kwanza anakuambia play fair. Unavyokuambia play fair, maana lazima muangalie kwanza mwenzio. Afya mwenzio. Jana alichokifanya kile kiwiko kwenda kumpiga yule mchezaji wa Azam sio kitendo cha kiungwana. Ambaye anatakiwa bebe lawama ni refarii wa pembeni. Umenielewa? Mwamuzi msaidizi. Mwamuzi wakati tunaweza kusema ile tukio hakuweza kuliona kwa sababu alikuwa amefocus na nini? Na faulu. Lakini bado alienda kumuuliza refarii wa pembeni, umeona ili tukio linahitaji kitu gani? Nadhani sielewi na tunajaribu kutafsiri kwa lugha ya vitendo. Umenielewa? Na hisi alienda kumuuliza hicho kitu, lakini mwamuzi wa pembeni hakuweza kumsaidia mwamuzi wa kati. Kwa hiyo aliyekuwa anatakiwa kubeba lawama ni yule mwamuzi wa nini? Wa pembeni. Yule ndio abebe lawama zote. Ila Bacca alichokifanya, ile ingekuwa kama kwenye ligi NBC au CRDB, Yanga tungelia. Ile umeme ulikuwa unaenda umeme. Na kwenye ligi sasa hivi kuna sheria ya mechi 5. Umenielewa? Unafungiwa mechi 5. Sasa unapokosa michezo mitano. Kwa mfano kama sasa hivi alifanya ile tukio Mbeya. Kafungiwa michezo mitano. Tukaanza kuhofia hadi dabi vipi? Maana na Simba akawa anaomba dabi ichezwe haraka.
Mapema.
Baada ya kuona Bacca amefungiwa. Umenielewa? Wanaamini kwamba bila Bacca Yanga hatuwezi kufanya vizuri. Wanasahau kwamba Mwamnyeto yupo. Yuko kwenye ubora wake na hajapoteza na hajachuja. Umenielewa? Kwa hiyo kuna backup za kutosha. Ila Bacca kama anataka kuendelea kuwa bora, beki bora na sifa yake endelee kuwa kubwa, hebu aondoe hayo matukio ya kitoto kitoto. Yeye ni mchezaji mkubwa. Kwa mfano AFCON sasa hivi ameimbwa sana, lakini bado AFCON alifanya kuna utoto aliufanya. Kama mnakumbuka alienda kumniga jamaa pale. Sasa nafikiri ni ule wafande wake ndio unaomfanya kwamba Hadi kwenye mpira.
hadi kwenye mpira.
Kwa hiyo naamini
Uchebe, ni wakati sahihi sasa kwa viongozi wa Yanga kukemea matukio hayo unayoyataja kwa Ibrahim Bacca, maana tumeona anaiathiri Yanga na anaathiri wachezaji wenzie, huku mpira ukiwa na slogan ya play fair.
Yes, of course ni ujumbe kwa viongozi wa Yanga kukaa na Bacca kuweza kumwelekeza hayo matukio sio matukio mazuri. Kwa Kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa na ni beki sasa hivi anayesifika ndani na nje. Umenielewa? Tukizungumza beki anayesifika ndani na nje ni Bacca. Kwa hiyo kama atakaa naye na kumwelekeza na kumshauri haya matukio hebu yaache. Umenielewa? Unaharibu kwanza keria yako, unaharibu pia wenzio wanakuwa unapokuwa mchezoni, unaondoa kwenye motion ya mchezo, lakini pia unaathiri kama club kuimisi huduma yako. Kwa hivi vitu ukiviondoa wewe, inawezekana tunaweza tukawa tunazungumza muda mchache tu Bacca akawa anazungumzwa England huko. Umenielewa? Kwa sababu kumkaba Osman Victor sio kazi ndogo. Umenielewa? Osman Victor mpaka anaomba po, anaomba left kocha wake kwamba bwana nifanyie hesabu hapa nimeshindwa kwa Ibrahim Bacca, sio kazi ndogo.
Uchebe, tumalize na ile hapa, kiwango cha Moussa Balla Conte kimeendelea kuwa bora sana na jana ameibuka kuwa man of the match. Una kipi cha kuzungumzia na kuambia viongozi kuhusiana na Moussa Balla Conte?
Ya, mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa ndio inatakiwa uonyeshe kiwango. Sio mchezaji mkubwa unaenda kwenye Ndondo Cup ndio uonyeshe kiwango. Hapana. Mechi ya fainali iliyokuwa imeshiba vidume pande zote mbili, Moussa Balla Conte anaenda kuzima kati na anaonyesha kwamba yeye kweli hakukosewa kusajiliwa ndani ya Yanga. Ilikuwa ni swala la muda tu kuonyesha kiwango chake. Yeye amekataa kuonyesha kiwango chake dhidi ya nani? Ya hawa nani, Mbeya City na nani? Hawa KMC, sio na hawa wengine wengine tuliocheza nao. Huko amekataa Moussa Balla Conte kwamba huko sio level yangu. Daraja langu nataka nicheze na kama hivi wakina Kitambala. Umenielewa? Kitambala leo ukimleta Yanga, panga pangua lazima aanze. Umenielewa? Tukubaliane ukweli, tuzungumze. Umenielewa? Leo unamleta Diakite, unawaleta kina Dinado, unawaleta kina nani pale Faisal. Unaenda kumweka Moussa Balla Conte na anazima na anaonyesha good performance. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Moussa Balla Conte, naiona ni zao bora. Namba 6 kweli kweli inayoenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho.
Shukrani sana Uchebe.
Umemaliza, umelizika?
Tumemaliza hiyo.
Tumelizika eh?
Ndio.
Safi, finali bora. 120. Na akajitahidi kuonyesha kiwango chake. Lazima apewe maua yake. Lakini ndo tunakuja sasa. Leo ndo tunazungumza dabi ya Yanga na nani? Na Azam, unawaza hao wachezaji. Lakini unakuja upande wa pili sasa. Ndio unaambiwa unacheza dabi na Simba. Unaanza kumhofia nani? Mpanzu sasa hivi ndio kama ndio vile maji ya jioni yamepoa kabisa.
Morris Abraham.
Haya, Kibu Denis siwezi kumhofia tena. Kibu Denis mara ya mwisho umemwona lini uwanjani?
Morris Abraham.
Morris Abraham wewe leo, Morris Abraham wakati anatoka nje anakuja hapa. Nani alikuwa hamuamini Morris Abraham? Mimi ni mmoja ambao nilisifia kama sajili bora ambayo Simba ameifanya ni Morris Abraham. Lakini leo ukiniwekea Morris Abraham hapa na hata tuweke na nani, tuseme tumchukue nani? Timu ndogo tu yeyote huko.
Nani?
Chukua KMC namba 10 nani? Au 11 nani? KMC.
Linganishe na Morris
Na Morris Abraham. Naweza nikaondoka na mchezaji wa KMC. Morris Abraham sasa hivi amepoteza mvuto, amepoteza ubora. Kila kitu ni Simba hii. Leo hii tunazungumza Abdalla Semfuko kutoka Coastal Union. Ametoka na kiwango bora Coastal Union. Anakuja Simba sasa hivi anaonekana nini? Hata hamna kitu, hafai kwa matumizi yoyote. Leo tunazungumza Yakube Suleiman katoka JKT, tunamuimba kama Tanzania 1 anaweza akachukua nafasi ya Manula. Uongo kweli?
Kweli.
Leo anaenda Simba, anaenda miezi mingapi amemaliza? Hata nusu msimu hajamaliza. Miezi 6 sio? Amemaliza sasa hivi miezi 6 ndio ametimiza. Sasa hivi nani anamtamani Yakuba akae golini?
Ninja.
Kipengele, changamoto. Mpaka unajiuliza why? Kwa Simba ni timu ambayo inaharibu wachezaji. Yaani mchezaji ukiwa na kiwango ukienda Simba umejiua mwenyewe. Yaani imekuwa kama ni kaburi la watu wote. Yaani ukifa lazima uzikwe. Umenielewa? So mimi nataka kusema nini kwa yote haya? Kwamba kuna utofauti mkubwa wa Yanga, Azam, Singida. Umenielewa? Na Simba. Kuna utofauti mkubwa.
Timu tatu na Simba.
Yaani ukitaja sasa hivi timu ambazo zenye ushindani kwenye ligi yetu Tanzania hapa. Hizi Yanga, Azam, Singida.
Tatu.
Hao nikipewa nafasi ya kucheza nao naumiza kichwa.
Nawaza.
Nawaza we. Simba mimi hata nisipofanya mazoezi mwaka mzima nikikutana na Simba na mbinya. Mimi nawaambieni Niko tayari. Niko tayari. Mimi si namiliki pabu. Naweza nikaweka rehani na beti wacheza Uchebe pabu ile ya Mbeya.
Uchebe pabu ile.
Bet.
Na beti kwamba bwana, kwa mfano tunakutana na Simba mwezi wa tatu. Sio?
Ndio.
Kwenye ligi. Yanga isifanye mazoezi, isiwe na mechi yeyote. Mchezo wa kwanza tukutane na Simba. Wachezaji wametoka majumbani, tunaenda uwanjani. Haki ya Mungu Simba tunamfunga.
Utawaponza.
Tena magoli ya kutosha.
Utawaponza.
Simba akitufunga nawaambia ni pabu hii hapa chukueni. Waandishi iwe ya kwenu.
Dirisha dogo hili na wameanza kufanya maboresho kwenye kikosi. Bado unadhani hii Simba ndo ile ile Uchebe?
Yanga tunamtambulisha Allan Okello. Yanga tunamtambulisha Depu kutoka Poland. Yanga tunamtambulisha Damalo. Yanga tunamtambulisha Mwanengo. Simba wanaenda kupiga magoti kwa Singida Black Stars kumuomba msamaha Chama rudi. Huo ndio usajili wa dirisha dogo. Ambaye Chama wao wenyewe walisimama kututhibitishia Yanga Chama amezeeka. Chama kwenye football ameisha. Leo anaenda kumuomba msamaha. Sisi Yanga tunaenda airport Terminal 3 Timu mchezaji akitoka nje, sio Tanzania, sio kutoka Singida, Singida Terminal 2 sio? Singida kama umepanda ndege unashuka Terminal 2. Ukitoka Mbeya Mwangosi Terminal 2 sio? Kama umepanda ndege lakini. Ila najua Mbeya unapata Shabibu, unapata nini? Nani ile Achimwene na magari mengine yanaeleweka. Na hakuna kulala Mbeya, zipo za kutosha. Umenielewa? Hizo ndo unapanda wakina Mwangosi, kina Duchu, wanaenda pale Mbezi Luis, Mbezi Magufuli. Simba wanalundamana pale. Sisi tumelundamana Terminal 3. Tunamsubiri nani? Allan Okello. Tunamsubiri nani? Depu. Wao wamejazana pale nini? Utafikiri machinga.
Uchebe, turudi kwenye mchezo. Hebu tuzungumzie tukio la Ibrahim Bacca ambalo limezungumzwa kwa kiasi kikubwa. Kubwa zaidi ni inaonyesha alistahili kupata kadi nyekundu kwa ile tukio ambalo alilifanya, lakini pia